Nchi yetu. Maria, kwa sasa kuna ufisadi mkubwa kuliko hata uliokuwa unafanyika wakati wa Kikwete, na huu ni ufisadi wa mfumo. Bahati mbaya ni kwamba wapinzani au watu ambao tungepaza sauti kuhusu ufisadi tumezibwa mdomo. Ukiongea siri watakukamata, watakuweka ndani siku wanazotaka, hata kupeleka mahakamani. Utapigwa, utafanya nini, utabambikiwa kesi ya ugaidi au chochote wanachofurahia. Lakini mimi na encourage watu, lazima tuongee. Kuna kipindi hapa nyuma, Maria, kwa sababu tunasahau mambo kwa haraka sana, tuliwakataza kwenye taarifa ya madini.
Ni kweli.
Haya ni mambo yote ambayo ni rogue ambayo yamerundikana wakati wa madini, kwamba jamani, mnasema kwamba tumeibiwa bilioni 197 na kesha karibia trilioni 400.
Mhm.
Wakaenda kwenye negotiation wakasema tutalipwa hizo hela.
Ndio,
Nani anafuatilia? Tulidanganywa kwamba tumepewa shares, sio asilimia free cardi interest, sio asilimia ngapi shares, sio nini na nini, mambo kibao. Ungetegemea sasa baada ya yale mambo yote, masheria yaliyotungwa, sio nini, ungetegemea sasa kodi zianze kupungua kwa wananchi, zielekezwe zaidi kwenye makampuni haya makubwa, kwa sababu ni huge amount of money.
ndio.
Ziko wapi hizo pesa? Mpaka leo tena tunaambiana hakuna pesa, tunarudi kuja kumkandamiza mwananchi wa kawaida.
Na matozo.
Hayo yote ni mambo ambayo tunahitaji kuyahoji. Unayahoji vipi kama huna vyama vya upinzani ambavyo viko huru kufanya hiyo kazi? Unayahoji vipi kama wananchi wanalazimishwa kwamba, yani kwamba CCM inaangusha uchumi, alafu tunalazimishwa kwamba wote sisi ndo tumeangusha uchumi? Sisi ni chama tofauti, sisi tuna sera zetu ambazo tunaweza kufanya tukainua huu uchumi. Tunapaswa kupata space ya kwenda kuwaeleza wananchi kwamba jamani, walioko madarakani ni hawa, they are failures, wamefeili kwenye hapa na hapa na hapa, tupeni sisi nchi, tutafanya hivi na hivi na hivi katika kufanya nini, kuinua huu uchumi.
Mhm.
Sasa ukiangalia mambo yanavyoenda, Maria,
Ndio,
kuna matatizo makubwa sana, na haya matatizo yanabidi yawe addressed bila hofu, bila uoga. Kama wao wana nguvu za kumfunga watakayemfunga wamfunge, wana nguvu za kuua watakayemuua waue, lakini ukishaua mtu sauti nyingine itainuka, sauti nyingine itainuka. Haitawezekana sauti zote za watu wanaopenda nchi hii kufungwa. Lakini kwa kifupi ni kwamba ile ni taarifa ya aibu, lakini mimi na encourage sasa tuanze kuichambua into details, nini kilichoelezwa hatua kwa hatua.
ndio, ndio. Mhm.
Tutaenda kwenye majimbo kwa majimbo. Kwa mfano mimi karatasi tu nilizonazo za uchaguzi za jimbo langu,
Mhm. Mhm.
zile nilizochukua kwenye vituo, karibia vituo 100 na kitu, mawakala wetu walifukuzwa, hatukupata karatasi. Zile tu nilizofanikiwa kukusanya kama vituo 390,
Una maana gani? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Una maana kwamba walifukuzwa kwamba hawakupewa hata ile matokeo, kopi ya matokeo?
hawakuruhusiwa kuingia kabisa kwenye vituo, walibugudhiwa, wengine wakakamatwa, wengine wakapigwa, wengine wakafukuzwa kabla ya matokeo kuhesabiwa. Lakini tulifanikiwa kukusanya kama karatasi 390 kwenye vituo.
Mhm.
Taarifa kura tulizopata kwenye zile karatasi tu 390, tuna kura 34,560, 34,590.
Ndio.
Nimesoma mbunge anayesemekana ni mbunge wa lile jimbo ana kura 27,000 zilizoandikwa na tume.
Mhm.
Kwa hiyo bado, yani kwa zile kura tu nilizopata mimi, walizo ni karatasi zile nilizonazo, nimemzidi kwa zaidi ya kura 9,000. Sasa anakuwaje yeye ni mbunge? Kwa hiyo kuna mambo mengi, kwa sababu walikuwa na kuku hizi data ili zioane, kwa sababu mwanzoni walikuwa na jaza jaza tu matokeo, wakajikuta matokeo waliyoyajaza yamezidi hata idadi ya watu waliojiandikisha. Kwa maana hiyo watu walijitokeza labda 100%, hakuna aliyekufa, hakuna aliyeugua, hakuna ambaye kwenda kupiga kura. Kwa hiyo wakaanza kukaa muda mrefu ili kusynchronize mambo. Kwa hiyo sasa ndio haya, unapokuja kusynchronize mambo kwenye majimbo zaidi ya 300 na 200 na kitu, tayari unaanza kuchengana na takwimu. Kwa hiyo tukienda into detail kuchambua, tutaendelea kuwaumbua, na hoja ni kwamba tuendelee kuwaanika na kuwaanika na kuwaanika, mwisho jamii itaona jinsi walivyo.
Na swali tu Sawa, swali la mwisho tu ambayo nataka baadaye tuendelee na utarudi tena, lakini nitaka kuuliza kwa nini hamjaenda mahakamani? Hiyo swali imeulizwa sana. Kuna watu wanauliza kwa nini hamjaenda mahakamani kama mlikuwa mna uthibitisho kwamba mmeibiwa kura au wamechakachua.
Kwa mara ya kwanza Chief Justice anapaswa kujihoji hilo swali. Nafikiri ninapozungumza hivyo anaelewa, na we did it deliberately, kwa sababu sisi ni chama kikubwa Maria, sio kwamba hatuelewi kinachofanyika.
Ndio, ndio, ndio.
Tuna taarifa za serikali. Kuna watu wazuri tu wako serikalini, wanapenda hii nchi, wanatupenda, wanajua tunasimamia haki. Kuna watu walikusanywa wakaenda kuwa trained jinsi ya kushughulika na kesi hizi za uchaguzi. Kuna irregularities zilikuwa nyingi, haijawahi kutokea. Actually hakuna mtu angepona pale. Yaani tungeamua kwenda kwenye kesi kama kuna mahakama ambayo ilikuwa iko tayari kusikiliza hizi kesi, hakuna mtu ambaye angepona.
Ah,
Ujiulize kwa nini kabla ya mwaka 2015 tulifungua kesi nyingi tu za uchaguzi
ndio.
na kwa nini kipindi hiki hatujaenda mahakamani? Hilo ni swali ambalo Chief Justice mwenyewe anapaswa kujiuliza. Na nimemsikia muda fulani Peter Madeleka anasema kwamba ni muhimu sana mahakama yetu ikafanya wananchi wakaiamini.
Ndio.
Wananchi wakishindwa kuwa na imani na mahakama, nchi itakuwa sehemu hatari sana ya kuishi. Kwa hiyo tulifanya hivyo deliberately kabisa, sio kwamba hatukuwa na ushahidi. Kulikuwa na irregularities nyingi mno ambazo hazijawahi kutokea wakati wowote wa uchaguzi.
Mimi nakumbuka hata video zipo.
Tuna hadi kipindi hiki tulikuwa hadi na video za watu wakiwa na makaratasi ya kura yameshapigwa,
Ndio.
lakini hakukuwa na sababu ya kwenda kupoteza hela wakati unaambiwa watu wamekusanywa sehemu fulani, wanakuwa trained jinsi ya kwenda kuhukumu hizo kesi zenu mtakazopeleka. Na watu wema tu wanatuambia jamani, jamani, msifanye hivyo, don't waste your time, don't waste your time.
Da.
Na actually Maria Lema anajua msimamo wangu mimi ulikuwa wazi kabisa kuanzia mwanzo, baada ya kuona mambo yaliyokuwa yanafanyika kwenye chaguzi ndogo.
Ndio.
Unakumbuka chaguzi tulizofanya ndogo za madiwani, unakumbuka kwa mara ya kwanza kule Handeni mkurugenzi alikimbia ofisi akajificha chini ya meza asitoe fomu. Kuna sehemu watu wetu walitekwa wakanyang'anywa fomu. Zile chaguzi ndogo zilitufundisha. Mimi msimamo wangu na uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa umetuonesha picha kabisa kinachoendelea. Nikamwambia jamani, actually Maria, kuna watu wanajidanganyaga kwamba labda sisi tuko kwenye opposition au tunapigana kwa sababu ya nafasi. We are fighting for this country.
Ndio.
We love this country. Sio kwamba tunapigana kwa sababu ya nafasi, na sisi tunajua this is a process. Hata kama itachukua miaka 100, 200, lakini lazima tuipiganie kurudisha hii nchi kwenye mstari.